Hotuba yetu inahusu miezi 10 ya kamati ya kuisimamia serikali ya ACT Wazalendo. Sisi tumeuona huu ni mwaka wa misukosuko, chungu kwa wanyonge na raha kwa vibonge. Mnaelewa kuwa tuko siku za kumaliza mwaka. Taasisi mbalimbali zinatumia fursa hii kuelezea, kujitathmini na kupanga mipango mipya kuelekea mwaka mpya. Mtakumbuka mwezi Februari mwaka huu 2022, chama chetu cha ACT Wazalendo kiliunda chombo cha kusimamia serikali kilichoitwa Kamati ya Kusimamia Serikali ya Wasemaji wa Kisekta, ambayo inafanana na Baraza la Mawaziri Vivuli. Tangu mwezi Februari 2022, kamati hii imekuwa ikifanya kazi zake na imekuwa chombo mbadala wa serikali kwa kumulika, kufuatilia, kukosoa na kuzalisha mapendekezo kimtazamo, kifikra, kisera juu ya maamuzi na utendaji wa serikali na vyombo vyake tanzu. Awali, ninapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa vyombo vya habari na wanahabari kwa mchango wenu mkubwa wa kuzibeba hoja zetu na kuzifikisha kwa umma kwa kipindi chote cha miezi 10. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wasemaji wetu ambao wamefanya kazi bila kuchoka na kujitolea kwao kwa hali na mali ili kutekeleza majukumu haya tuliyopewa na chama. Kwa muda wa miezi 10 tumefanikiwa kutoa matamko rasmi, yani official statements 95, mikutano ya waandishi ya habari tumefanya mikutano 31 na ziara za wasemaji wa kisekta, yani mawaziri vivuli 7. Kulikuwa kuna ziara ya waziri mkuu kwenye vyombo vya habari, waziri mkuu kivuli kwenye vyombo vya habari, ziara za mawaziri wa kilimo, biashara na nishati mikoa ya kusini, ziara ya waziri kivuli wa madini kutembelea wachimbaji wadogo Geita, ziara ya waziri kivuli wa maji na mazingira kufuatilia maendeleo ya mradi wa visima na maji Kimbiji na Kigamboni, ziara ya waziri kivuli wa ardhi, nyumba na makazi katika kata ya Bunju na Wazo. Tunawashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine mmesaidia kufanikisha majukumu yetu. Na leo tarehe 28 Desemba tutaenda kuzungumzia mambo tuliyoyapigania, tuliyofanikiwa na hatua tutakazozichukua kwenye masuala yenye mwendelezo. Mambo tuliyopigania mwaka 2022, kuna mwenendo wa uchumi na hali ya maisha ya watu. Imekuwa ni kilio kikubwa cha wananchi wa Tanzania tangu mwaka jana mwishoni Desemba 2021 kuwepo kwa gharama za juu, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu, jambo ambalo limepelekea kupanda kwa gharama za maisha. Mosi, tumeshuhudia kupanda kwa bei za mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa toka shilingi 2510, 2412, 2212 hadi kufikia hata 3300, 3500. Pili, bidhaa za chakula kama vile maharage, mafuta ya kula, sukari, unga, mchele vimepanda zaidi ndani ya mwaka mmoja kati ya asilimia 60 mpaka asilimia 180. Vile vile kupaa kwa pembejeo za kilimo na mbolea. Baada ya kupaza sauti na kutoa mapendekezo kwa serikali kuweka ruzuku kidogo imeshuka. Tatu, kupanda kwa vifaa vya ujenzi kama vile saruji, bati na nondo. Wakati tunashuhudia kupanda kwa gharama za maisha kwa upande mmoja, upande mwingine tunaona kutetereka kwa bei za mazao ya kilimo kama vile tumbaku na korosho. Tulisimama kidete kuishauri serikali katika kukabiliana na majanga ambayo yalikuwa na mchango wa kuathiri maisha ya watu. Ajali za treni iliyotokea Tabora, ajali ya ndege iliyotokea Kagera, ajali za moto zilizotokeza katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro, pamoja na matukio yaliyofuatana na ajali za moto kwenye masoko ya wafanyabiashara wadogo kama vile Karume. Na cha kushangaza ni jinsi matukio hayo yalivyokuwa yanatokea, yalikuwa yanawashtua wengi, na matukio hayo mara nyingi yalikuwa yanajitokeza usiku. Hivyo ACT Wazalendo tulitoa msimamo na mapendekezo ili kukabiliana na changamoto hizo na kuleta unafuu kwa wananchi. Tulitoa pendekezo la kupunguza tozo, ushuru na kodi za bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ambazo ni muhimu kwa maisha ya watu kama vile mafuta ya kula, sukari, ngano, mafuta ya petroli na dizeli, na kuongeza uzalishaji wa chakula na mahitaji muhimu kwa nchi yetu, huku tukitaka serikali kuongeza umakini wa kudhibiti soko holela la nje, yaani usafirishaji wa chakula nje, kwa ajili ya kukabiliana na kupanda kwa bei za vyakula. Licha ya hapa na pale, serikali ilitekeleza baadhi ya mapendekezo yetu tuliyowahi kutoa kwa ufanisi na kwa usahihi, kama vile kutoa ruzuku ya mbolea, mafuta, kuondoa kodi kwenye mafuta ya kula na kupunguza tozo za miamala za kielektroniki, yaani tozo za simu na tozo za kibenki. Mwenendo wa mfumuko wa bei, gharama za maisha bado unazidi kupaa na hali ya maisha ya watu itakuwa mbaya zaidi mwaka 2023. Hivyo ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuweka mikakati kuhami maisha ya watu na kujiandaa kukabiliana na hali hiyo na kuwaandaa wananchi kuongeza uzalishaji angalau kukidhi mahitaji ya ndani. Masuala mengine tuliyosimamia ni miswada ya sheria na kanuni zilizoenda bungeni. Katika kuisimamia serikali ipasavyo, ACT Wazalendo kupitia kamati ya wasemaji wa kisekta ya kuisimamia serikali tulifuatilia, tulichambua, tulikosoa na kutoa mapendekezo yetu kuhusu miswada kadhaa iliyowasilishwa bungeni. Kwanza ni mswada ya bima ya afya kwa wote. Serikali iliwasilisha kwa mara ya kwanza bungeni mswada wa bima ya afya kwa wote mwezi Septemba 2022. Pamoja na nia njema ya serikali ya kutaka kupanua wigo wa watu walio kwenye sekta isiyo rasmi kuingizwa kwenye mifumo ya bima, maudhui ya mswada huo yalikuwa na mapungufu mengi sana. Tatizo tuliloliona ni kuwa sehemu ya mswada huo wananchi walio sekta isiyo rasmi wasingeweza kumudu gharama za bima kutokana na viwango vya juu vilivyowekwa. Pia kiuchambuzi na uhalisia, mswada ulikuwa unaimarisha na kukuza madaraja ya kupata huduma kama ilivyo sasa kwa wasio na uwezo na wenye uwezo. Ni kwamba bima hii bado iliendelea kuwa na ile lugha ya kuwa na vifurushi kutokana na kiasi cha fedha ambacho mtu angeweza kulipa. Pia mfumo wa uchangiaji kutokuwa na uhakika na uendelevu uliwekeza kwenye kutumia mabavu kwa kuzuia watu kupata huduma nyingine kama njia ya kuwavutia wananchi kujiunga na bima ya afya. Tunakumbuka huu mswada ulikuwa na vipengele unasema kwamba huwezi kupata leseni ya gari bila bima ya afya, huwezi kupata kadi ya NIDA bila bima ya afya. Kwa hiyo tuliona hizi adhabu baadaye ya vingeleta ugumu kwenye maisha ya watu baadaye ya kuwashawishi kujiunga na hiyo bima. Sisi ACT Wazalendo kwa kutambua changamoto ya afya hususan gharama za matibabu zimekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wananchi wengi kutokana na umaskini. Wengine hawana kipato cha uhakika kinachoweza kuhakikishia wanapokuwa na magonjwa kumudu gharama hizo. Wachache sana ambao ni watumishi wa serikali na wengine kwenye sekta binafsi rasmi ndio wenye uhakika wa matibabu kupitia mfuko wa bima ya afya au bima nyingine. Wananchi walio wengi wanatumia fedha za mifukoni mwao wanapougua au kupitia mfumo wa afya ya jamii ulioboreshwa CHIF ambao haukidhi matarajio kutokana na mapungufu mengi sana. Sisi tuliupinga mswada ule kwa sababu ulikuwa hauendi kuondoa matatizo ya msingi kwenye upatikanaji wa huduma bora za afya kwa usawa na kwa uhakika. Mswada ungeenda kuwadumbukiza zaidi kwenye umaskini wa Tanzania, maana yake ulikuwa na mapendekezo ya gharama za juu kwa kaya moja. Hapa walitoa pendekezo ya shilingi 100,000 kila mwaka. Tulioeleza tatizo la afya wa Tanzania halitokani na kukosa matibabu tu, bali ni mazingira hatarishi ya kazi, watu kukosa vipato vya kueleweka, maskini kuendelea kuwa maskini zaidi, wazee kutopatiwa mahitaji yao ya msingi, umaskini wa chakula na kipato. Mfumo utakaoimarisha afya ya Tanzania na kuwezesha kugharamia matibabu kwa watu wote nchini ndiyo jawabu la kuimarisha afya na kukabiliana na changamoto za gharama za matibabu. Sisi tulipendekeza mfumo wa afya kwa jamii kwa wote ambao ndani yake ungetoa fao la bima ya afya kwa wote. Hatimaye huu mswada uliondolewa bungeni na tunatumaini sasa kama wadau tutasikilizana ili kuuboresha zaidi. Swala lingine tulilolisemea kwenye miswada na kanuni na mengine kama hayo ni kanuni ya kikokotoo cha mafao ya uzeeni. Serikali ilirejesha kanuni ya mafao iliyopigiwa kelele mwaka 2019 na kuifanyia marekebisho madogo sana. Kiukweli ACT Wazalendo tulipambana kuhakikisha kanuni hizo zisipitishwe na bunge kwa kutoa mapendekezo mbadala kupitia kamati hii ya wasemaji wa kisekta. Uamuzi wa serikali wa kutangaza kanuni mpya uliweka kikokotoo cha 1 chini ya 580 badala ya 1 chini ya 540. Pia malipo ya mkupuo ya mafao, yaani kiinua mgongo ya mtumishi aliyestaafu, atalipwa asilimia 33 badala ya asilimia 50 iliyokuwa inatumika kabla. Umri wa kumhudumia mstaafu nao umeshuka, utakuwa ni miaka 12.5 badala ya miaka 15.5. Sisi tulionyesha kwa uchambuzi staafu kwa mwaka kwa asilimia 6.9. Pia kinapunguza mkupuo, yani ile lump sum anapopewa mtu anapostaafu ya kiinua mgongo kwa asilimia 50.5 ukilinganisha na zile kanuni za awali. Vile vile kinafupisha umri wa kuhudumiwa mstaafu kwa takriban miaka 3 kutoka miaka 15.5 mpaka miaka 12.5. Kwa kutumia ukokotozi wa wastani wa miaka 3 ya mshahara ya juu badala ya kiwango cha mshahara wa mwisho, utashusha mafao ya wastaafu kwa asilimia 7.08. Mwisho, kutakuwa na ongezeko kwa posho ya kiinua mgongo kila mwezi kwa asilimia 24.7, lakini kwa kutolewa jumla ya mafao atakayepokea kwa miaka 12.5 yanaongezeka tu kwa asilimia 0.6 pekee kutokana na kufupishwa kwa miaka 3 tofauti ya awali. Kwa sababu hapo wameshusha ile miaka ya kumhudumia mstaafu kutoka miaka 15 mpaka 12. Ingawa kile kiwango cha posho kinaongezeka, lakini ukikokotoa jumla atapata shilingi ngapi kwa hiyo miaka anayohudumiwa kwa pension, utaona kwamba ni kimeshuka kidogo, kwa sababu pia wamekata idadi ya miaka ambao wanamhudumia mstaafu. Kutokana na matatizo ya kanuni za mafao, tulizipinga kanuni hizi kwa kuwa tunaamini mfumo wa hifadhi ya jamii unapaswa kusaidia kulinda maisha ya mtu na kutoa uhakika wa kuishi vizuri unapokutwa na majanga au unapopoteza uwezo wa kufanya kazi kwa namna yoyote ile. Hatupaswi kuwaadhibu wazee wetu kwa kukubali kanuni hizi kandamizi zinazoenda kuwapunja mafao yao na kufupisha muda wa kuwahudumia kwa kukadiria kifo mapema zaidi. Aidha, hatukukubaliana na uamuzi wa serikali kuwabebesha wastaafu mzigo wa gharama kwa makosa ya utendaji mbovu wa management za mfuko na madeni ya serikali. Lakini serikali haikutusikiliza, iliendelea na kanuni zile zile, na matokeo yake hata mwaka hujafika tunasikia kelele za wafanyakazi. Juzi hapa tumesikia chama cha walimu wanalipigia kelele. Sisi tulitahadharisha na tunaendelea kuikumbusha serikali kwamba muda bado upo wa kurekebisha hayo makosa. Pia tuliongelea mswada wa huduma za habari. Mswada huu unaenda kuongeza kitanzi cha uhuru wa wanahabari na vyombo vya habari. Tuliungana na wanahabari kupaza sauti kuhakikisha mswada huu unarekebishwa. Hii ni kazi ambayo tutaendelea nayo pia mwaka 2023. Katika eneo la utawala bora, Tumeendelea kupigania sheria za mageuzi ya kisiasa. Kama nchi tulipitia wakati mgumu kidemokrasia kwa takriban miaka 6. ACT Wazalendo tuliamua kuongoza umma ili kuhakikisha kama taifa tunafanya mageuzi ya kidemokrasia na uendeshaji wa siasa zetu. Kwa muda wa miezi 10 tumekuwa mstari wa mbele kupigania mageuzi ya sheria ya jeshi la polisi ili kufanya kuwa ni jeshi linalotumia weledi, kujali wananchi badala ya jeshi la mabavu dhidi ya raia. Tulifanya uchambuzi na kutoa mapendekezo yetu wakati wa uchambuzi wa bajeti ili serikali izingatie athari za kibajeti zinazotokana na mchakato wa mageuzi ya jeshi la polisi. Aidha, tulipigania mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ili kuifanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa huru, kuajiri wafanyakazi wake wenyewe, kusimamia chaguzi zote nchini ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tunaendelea kushuhudia chaguzi dogo zinazoendelea nchini, yaani bara na Zanzibar, zikiwa bado zimegubikwa na changamoto zile zile zilizotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tangu ripoti ya kikosi kazi imekamilika, hatuoni hatua za utekelezaji. Rai yetu ni kuwa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulika na masuala ya sera na sheria za kiuchaguzi kuanza kufanyia kazi mapendekezo ya taarifa ya kikosi kazi. Hivyo basi, ACT Wazalendo tunaitaka serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi hatua kwa hatua ili itakapofika mwezi Aprili mwakani 2023 miswada ya sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria mpya ya uchaguzi na marekebisho ya sheria ya mchakato wa katiba mpya iwe imesoma kwa mara ya kwanza bungeni. Vile vile kama kamati ya wasemaji ya kisekta tuliongelea hatua, kauli na maamuzi ya serikali. Na hii tuliifanya kwa ufanisi kwa kumulika hatua, kauli na maamuzi ya serikali ambao kwa namna moja ama nyingine zinaathiri mielekeo ya kijamii na nchi kwa ujumla. Baadhi ya mambo tuliyosimamia ni pamoja na kupinga uamuzi wa serikali kuwaondoa kwa nguvu na vitisho wananchi wa jamii ya ufugaji katika maeneo ya Loliondo na Ngorongoro ili kulinda haki na usalama wa umiliki wa ardhi kwa hawa watu. Tumepaza sauti na kutoa mapendekezo ya kukabiliana na migogoro ya ardhi nchini, mathalan shinikizo la kufuta vijiji 25 katika wilaya ya Mbarali. Aidha, katika migogoro ya ardhi tumeshuhudia vilio vya wananchi kuhusu mapigano ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo ambayo hayajawahi kuwa na mivutano hiyo, hususan mikoa ya kusini. Tulitahadharisha hali ya mapigano ya wakulima na wafugaji yanahatarisha amani na nchi yetu. Migogoro hii ni bomu ambalo linaelekea kulipuka siku za usoni. Hivyo serikali iliipe uzito unaostahiki, ikiwemo kwa wakuu wa wilaya wenye uwezo mkubwa wa kutatua migogoro kwa njia ya amani badala ya kutumia nguvu za dola. Lakini kauli na hatua zilizochukuliwa na serikali hivi sasa zinaweza kuongeza tatizo zaidi. Hivyo ni rai yetu kwamba viongozi wawekeze nguvu kwenye kuleta mshikamano kwa kusimamia mipango shirikishi ardhi, kushughulikia watendaji na viongozi wote wanaopokea rushwa, kutoza fidia za uongo ili kupora haki za wakulima, na jeshi la polisi lisimamiwe vya kutosha kushughulikia matukio ya kiuhalifu na uhujumu wa mali za wakulima. Vile vile tulipigania kusitishwa kwa mchakato wa ukodishwaji wa kitengo cha makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuitaka serikali kutoipatia tena mikataba kampuni binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena, yani TICS. Hatimaye mwezi huu serikali imetangaza kutoipatia tena mkataba TICS kwa kushindwa kufanya kazi. Na kupitia kamati ya kusimamia serikali ya ACT Wazalendo tulifanya uchambuzi wa kina kwa kila wizara kutoa bajeti na kujadili kwa kutoa hoja mbalimbali. Baadhi ya hoja zetu zilikuwa kwamba: moja, serikali ijielekeze kubuni vyanzo vingine vya mapato, yaani non-tax revenue.
Vitakazosaidia kugharamia bajeti ya serikali kuliko kuongeza tozo na ushuru kwa wananchi wanyonge. Kwa mfano, tulitaka serikali iondoe tozo mpya za miamala ya simu na benki, kupunguza tozo kwenye bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kula, petroli, dizeli, ngano, sukari pamoja na mbolea ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Serikali ipunguze uwiano wa mikopo ya kibiashara kwa deni la serikali mpaka kufikia 20% kwa deni lote. Kukua kwa gharama za kuhudumia deni la serikali kufikia 22% ya bajeti ya serikali kutahatarisha na kudumaza uboreshaji wa huduma kwa wananchi. Kudhibiti mianya na ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Fedha za ushuru wa kuuza korosho nje, export levy, zirudishwe kwa wakulima. Serikali isimamie mgao wa fedha za muungano kwa usawa na kwa mujibu wa kanuni. Waajiriwa wa kima cha chini cha mshahara, yaani chini ya shilingi 420,000, wasitozwe kodi ya PAYE, pay as you earn. Kutunga sheria kurejesha utaratibu wa makato ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa 8% iliyokuwepo awali. Kwa hiyo tunapinga hili swala kwamba ile kodi inataka kurejeshwa. Kwa upande wa hoja zetu, kutokana na uchambuzi wa ripoti wa CAG, baadhi yake ambazo zinaendana na mwenendo wa bajeti ni serikali kutolipa madeni ya ndani ya wazabuni kwa wakati, ambako tunaona kunazorotesha uchumi wa nchi, kutokushughulikiwa kwa hoja za ubadhirifu wa fedha za umma, serikali inawabebesha mzigo mzito wananchi, mzigo wa madeni, madai na madeni ya mashirika ya umma yalipo kwa mkupuo. Tunaona hali mbaya ya kifedha katika mashirika ya PSSSF na NSSF ni mzigo kwa wafanyakazi na wastaafu. Kwa sehemu kubwa hoja hizi tulizozitoa kwa serikali hazijafanyiwa kazi, ndio maana hali yetu kama nchi bado tunachechemea. Pia tuligusa masuala ya mambo ya nje. Tuliungana na wanajumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha mradi wa bomba la mafuta ghafi la Uganda na Tanzania unaendelea kwa kupinga na kulaani uamuzi wa Bunge la Ulaya la kushinikiza serikali hizi mbili kuusitisha. Pia tuliitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingilia kati na kuchukua hatua za utatuzi wa amani ya mzozo wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tuliunga mkono watu wa Sahara Magharibi katika mapambano yao ya kujikomboa kwa kupinga kauli za rais mpya wa Kenya Mheshimiwa William Ruto kutaka kusitisha uwakilishi wa Saharawi katika nchi ya Kenya. Ndani ya mwaka mmoja wa utendaji wa baraza hili kivuli, tumefanikiwa kuwa sauti ya kutetea haki na maslahi ya wananchi. Tumeweza kuzuia mswada mbovu wa bima ya afya kwa wote, kushinikiza serikali kutoa ruzuku kwenye petroli na diesel. Tulipigania serikali kutoa ruzuku kwenye pembejeo za mbolea ili iweze kushuka bei. Tulipigania kuondolewa kwa tozo za miamala ya simu na tozo mpya za miamala ya kibenki, ingawa serikali ilipunguza tu. Sisi pendekezo letu lilikuwa kwamba hizi tozo zifutwe kabisa, hazina sababu kuwepo. Lakini kwa tathmini yetu bado hatua zilizochukuliwa na serikali zinaweza kusema zimeendelea kutoa maumivu makubwa kwa walalahoi wa nchi hii. Ni muhimu kwa serikali kuongoza nchi kwa maslahi ya wote bila kuacha kundi fulani nyuma kwa maslahi ya kundi jingine. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tumejaliwa uzima hadi kufikia leo, tumepambana na kima na nyani kwenye video, na mishale nchi nzima tumekwepana kumbeo. ICON Mungu mwema, miaka 6 sihaba.